Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nataka tuishi moja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameisimulia al-Imamu Muslimu katika sahihi yake, hadithi ya sahaba Abdullah ibn Amru ibn al-As. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatutajia mambo matatu ambayo ni min asbabi saada, mambo matatu ambayo ni sababu ya furaha ya mtu, ni sababu ya kupata amani. Ni muhimu sana mambo haya kwa sababu leo hii tunaishi katika zama ambazo ni zama watu wamezongwa, watu wana changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini watu wanaishi stress wakati mwingine kwa sababu ambazo ukizitazama hazina mantiki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni mpole, ni mtu ambaye kwa umma huu ma min khairin illa wadallana ilayhi wa ma min sharrin illa wahadharana minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna khairi yoyote ila alitujulisha na hakuna shari yoyote isipokuwa alitutahadharisha. Katika mazuri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo yanampa mtu furaha, mambo ambayo yanamuondoshea huzuni, mambo ambayo yatamfanya aenjoy maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutajia katika asbabu saada, ni hadithi ambayo anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah. Kwa hakika amefaulu, amefuzu yule aliyesilimu akaingia katika Uislamu. Tukianza na hili la kwanza, vipi amefaulu aliyesilimu? Kwa sababu Uislamu al-istislamu lillah, ni kujisalimisha kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamtambua Allah, ukajua wewe ni mja, umeumbwa, umeletwa duniani hapa, kuna lengo maalum umeletwa kwa sababu yake, ukamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ukaishi chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aflaha wallah fi dunyahu wa ukhra. Mtu ambaye ameishi maisha ya kuwa ni Muislamu mnyenyekevu, mwenye kutii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, amefaulu katika dunia yake na katika akhera yake. Upande wa dunia amefaulu vipi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Katika dunia yake atafaulu kwa sababu atakuwa ni mtu wa amani. Watu wanaoishi nao wana amani na yeye, hawana hofu na yeye, lakini pia naye ni mwenye amani kwa watu wengine. Kwa hiyo amani imetawala. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walmu'minu man aminahu nnasu ala amwalihim wa dimaihim, na muumini ni yule ambaye watu wanapata amani kuhusu mali zao na damu zao. Kwa hiyo amani inatawala. Uislamu ukitawala katika nafsi ya mtu, katika jamii, watu wanaishi kwa amani, na hii ni kwa sababu hata jina lenyewe Uislamu linamaanisha al-aman, na Allah Jalla waala miongoni mwa majina yake anaitwa As-Salam, yani mwenye amani, mwenye chanzo cha amani. Kwa hiyo aflaha man aslama, amefaulu yule aliyesilimu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waruziqa kafafan, akaruzukiwa kiasi cha kumtosha, akaruzukiwa maisha ya kumtosha. Maisha ya kutosheleza ni yapi? Ni yale ambayo unapata mahitaji yako ya siku yanakutosha wewe na familia yako, nafsi yako inatulia. Tukiangalia watu wengi wanaoishi maisha ya stresi zinatokana na nini? Mtu anawaza itakuwaje kesho, itakuwaje kesho kutwa, itakuwaje mwaka kesho. Unawaza vitu ambavyo huna uhakika navyo, alafu vinakutia stresi, vinakunyima kuenjoy siku yako ya leo. Ndugu yangu katika imani, mwanadamu ana siku tatu tu, kuna jana, kuna leo na kesho. Jana imepita, isikusumbue kwa sababu haiwezi kurudi, lakini kesho huna uhakika nayo. Ishi leo, enjoy leo yako. Ndio Mtume akasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yule atakayepambaukiwa siku yake, umeamka asubuhi, aminan fi sirbihi, nyumbani kwako amani imetawala, hakuna anaye mwenye matatizo. Lakini pili, muafa fi jasadihi, mwili wako uko vizuri, afya yako iko vizuri, familia yako, mke, watoto, kila mmoja ameamka, alhamdulillah, hakuna magonjwa pale nyumbani kwako. Lakini jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, una chakula siku yako hiyo ya leo. Chakula cha leo kipo, hafikirii mtu kwamba leo tutakula nini. Chai utapata, chakula cha mchana utapata, jioni mtakula, inatosheleza bajeti yako ya siku ipo.
Mtume alayhi salatu wasalam anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba amekusanyiwa dunia yote ameimiliki, ni mfalme huyu. Subhanallah. Hadithi hii ukiitazama unakuta Mtume swalla sallam anatutengeneza kisaikolojia tuishi maisha ya kutosheka na kile alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwaze mambo makubwa yakatutia majonzi na huzuni tukashindwa kuenjoy siku yetu ya leo. Kwa hiyo hili ni la pili, aflaha man aslama waruzika kafafan, akaruzukiwa cha kumtosha. Una afya njema, una sehemu ya kuweza kujistiri, una mke ambaye ni mcha Mungu, anakusikiliza, anakutii, watoto wako wamedumu katika toa ya Mwenyezi Mungu, wewe ni tajiri. Lakini jambo la tatu na la mwisho, wakannaahu Allahu bima ataa, Allah akamruzuku kinai, kutosheka na kile ambacho amempatia. Na hii ndiyo misdaki ya maneno niliyotangulia kuyasema kwamba ana chakula cha leo, sio kesho itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje. La, itazame leo yako, iishi leo yako, enjoy leo yako, isikuondoshee huzuni, isikuletee huzuni kuwaza kesho, kesho kutwa itakuwaje, hatimaye ukakosa kufurahia katika siku ya leo. Hizi sababu tatu ukizishika kama Muislam, min asbabi saada, ni miongoni mwa sababu zinakupa furaha katika maisha.